Sekta hii imekuwa ikitoa ajira kwa wanawake wengi sana hapa Tanzania. Sisi kama Bodi ya Utalii tumetambua hilo na tunataka sasa kuwaonyesha kwa kina mama kwamba wanao uwezo wa kumiliki kampuni, wa kuendesha biashara za utalii, lakini pia kushika nafasi za uongozi katika sekta ya utalii. Tunaona kabisa umuhimu pia wa kumwenzi mwanamke kwa sababu tunajua ndio nguzo katika familia. Kupitia wanawake tunaamini kabisa kwamba wao wataweza kuhamasisha familia zao kwenda kutalii.
Utalii ni sekta muhimu kwa nchi nyingi duniani. Baraza la Kusimamia Biashara la Utalii Duniani katika taarifa yao ya mwaka 2020 wana taarifa kuwa utalii unachangia dola za Marekani trilioni 8.9 kwenye pato ghafi la uchumi wa dunia, ambayo ni sawa na asilimia 10.3 ya pato ghafi la dunia. Taarifa hiyo inaendelea kusema kuwa utalii unatoa ajira zipatazo 330 milioni, ambayo ni sawa na asilimia 10 ya ajira zote duniani. Aidha, taarifa hiyo inaonyesha kuwa mchango wa utalii katika biashara ya nje ni asilimia 6.8. Kwa hapa Tanzania, kama mnavyojua, utalii ni sekta yenye mchango mkubwa kwa uchumi wa Tanzania ambapo inashindana na sekta ya madini. Kwa sasa, kutokana na dunia kukumbwa na ugonjwa wa korona, utalii inashika nafasi ya pili. Hata hivyo, takwimu zilizopo kabla ya janga la korona zinaonyesha kwamba mwaka 2019 utalii uliingiza fedha za kigeni zipatazo dola za Marekani milioni 2.6, ambapo ni sawa na asilimia 67.2 ya pato ghafi la Tanzania, yani GDP. Aidha, utalii katika nchi yetu ya Tanzania umeshika nafasi ya pili ukiacha nchi zingine hapa duniani.
Tunajisahau sana wanawake ama mabinti ambao tunaishi katika mazingira ya mjini. Tunahisi kama vile kwenda kutembelea sehemu za mjini tumemaliza kila kitu, lakini ukija kwenye mbuga za wanyama kuna experience ya tofauti kabisa. In experience unaoipata huku, kuna watu ambao wanaishi kwenye maisha ya tofauti kabisa, kuanzia jamii ya watu unakutana nao barabarani, exposure unaoipata, changamoto ambayo unaipata, I mean unazipata barabarani, zote zinakufunza katika maisha yako kitu gani uweze kuapply. So kiukweli siku ya leo nilikuja na fikra tofauti kabisa, nilikuwa mambo yangu kichwani, lakini nimekuja nimekutana na wanyama, nimeona tembo, nimeweza kuona vifaru, sijui ni nguruwe pori. Kwa hiyo nimeweza kutoa fikra zangu kwenye mambo ambayo nilikuwa nayo ya kimaisha, nimeweza ku relax mind yangu sasa hivi. Hata ukinishtua hapa sasa hivi naweza hata nikakimbia, lakini asubuhi nilivyokuwepo nilikuwa na mood tofauti kabisa. So wito wangu kwa mabinti na wamama ambao wako huko nje, tutembelee mbuga zetu za wanyama. Tuna sehemu nyingi sana za kuweza kutembelea. Tuna exposure nyingi kwa ajili ya familia zetu na sisi wenyewe. Tunavyoweza kurelax mind zetu, obvious hata katika utendaji wetu wa kazi huko nje unakuja kuwa tofauti kabisa.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana Bodi ya Taifa ya Utalii kwa kuweza kutuleta hapa pamoja na kushirikiana na uongozi mzima wa TABWA. Kwa kweli mimi ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa, lakini nimejifunza vitu vingi sana. Ni safari ya muda mchache, lakini najiona yani kuna vitu nimevielewa, kuna maisha nimeyaelewa ambayo nilikuwa sielewi. Nimejifunza kwamba vitu asilia ni vizuri zaidi. Kwa wito wangu kwa Watanzania wenzangu, especially kina mama, kwa sababu na mimi nitaelekea huko, lakini vile vile hata vijana wenzangu, jamani, tupende utalii wa ndani, tusapoti utalii wa ndani, tupende vilivyo vyetu, ni vizuri sana sana sana. Haina sababu ya mtu kwenda nje akaenda kaangalia nje wakati hata Saadani hajafika. Ni mwendo wa masaa kama matatu manne tumefika, tushaangalia vitu vingi, tumejifunza vitu vingi. Kuna njia za asili zimetumika, kwa mfano kwa Mvave, kuna vitu vikatokea. Njooni mjifunze vitu kama hivyo.
Nipende kuwashukuru kwanza TTB, nipende kuwashukuru TABWA ambao wameandaa ziara hii. Tunawashukuru sana, mmeweza kutufundisha, mmeweza kututoa katika fikra ambazo tunawaza hatuwezi kuona maeneo muhimu ya nchi yetu, na tumeweza kuona sehemu gani tunaweza tukabadilisha mawazo, tukajifunza maisha mengine. Asilimia kubwa wengi hatujui Tanzania tuna vivutio vya aina ngapi au tuna vivutio vingi kiasi gani, lakini ziara hii ya wanawake siku ya leo imeweza kunionyesha sehemu hii vivutio vyake, na ina vivutio vingi vizuri. Hivyo basi nisiongee mengi, ningependa kuwashauri wanawake wengine ambao mko katika sekta tofauti tofauti, mnatafuta pesa, mnahangaika na maisha, jitahidini kutoka katika mazingira yetu tuweze kupata utalii ambao unatuondoa katika mazingira fulani, kutufundisha ni nini ambacho tunatakiwa tuone katika Tanzania yetu. Kiukweli Tanzania imebarikiwa sana.